Pacha, mambo vipi?
Kwema vipi ndugu yangu?
Uko vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Pacha, vipi tena kwa Jonathan Sowah? Naona amepewa adhabu na tayari ameshatoa faini kama anavyozungumza Ahmed Ally, lakini pia ameshushwa akafanya mazoezi na timu ya vijana ya chini ya miaka 20. Unaona Sowah anastahili hilo na Simba inamhitaji Sowah ama Sowah inamhitaji Simba?
Unajua hichi ambacho kilichofanyika ndani ya Simba, hii ni miemko. Huyu Sowah ni mchezaji mzuri. Huyu Sowah hakuna forward yote ambaye unaweza kumlinganisha na Sowah pale Simba. Tuwe wa kweli. Na ndio maana nasema hii adhabu waliotoa wametoa kimiamko. Ifike wakati wana Simba, hebu tuacheni ya mambo. Huyu Sowah anastahili kucheza ndani ya Simba, tena anaanza first 11. Kuna kipindi fulani Sowah tulimsajili kutoka Singida. Huyu Sowah alikuwa na matatizo ya utovu wa nidhamu. Of course hakuna mtu asiyejua, lakini kwa nini sisi tulimsajili kwamba tutamvumilia? Hii kumvumilia tumeshindwa. Na ndio maana nasema wana Simba, huyu Sowah ni mchezaji ambaye anastahili kucheza ndani ya Simba. Hakuna kigezo chochote cha kumpeleka wapi kwenye kikosi B. Huyu Sowah ndani ya Simba ni mtu muhimu kweli kweli. Huwezi kumfananisha Sowah na mwalimu. Bado Sowah ni mchezaji mzuri.
Lakini Pacha, wanasema makosa yake ni ya kujirudia rudia, na Ahmed Ally amebainisha kwamba kuna baadhi ya makosa amekiri kwamba kweli ameyafanya, na kama mchezaji na kama timu lazima iwe na kamati ya nidhamu, na kamati ya nidhamu ndio imeona hivyo inafaa kwa Sowah kubadilika. Lakini kwa upande wako umekuwa uko against na kamati ya nidhamu ya Simba, pengine nini wewe unakiona zaidi?
Na ndio maana kama nilivyosema awali, mwanzo Sowah alikuwa Singida, tabia zake zilikuwa zinajulikana. Si tulimsajili kwa kipi? Kuna kipindi fulani tulimsajili Bernard Morrison. Huyu Bernard Morrison alikuwa na utovu wa nidhamu, wana Simba tukamvumilia. Unaambiwa ukipenda nini boga penda na nini na ua lake. So far tukiacha propaganda kwamba Sowah ana utovu wa nidhamu, lakini Sowah ana kiwango kizuri. Mimi si support waliompeleka Sowah kucheza kwenye under 20 wakati Sowah ndani ya Simba anaanza. Na huyu Sowah ni mchezaji mzuri. Hebu nitajie mchezaji gani unamfananisha na Sowah, forward gani unamfananisha na Sowah ndani ya Simba?
Yupo mwalimu pale.
Mwalimu amfikia hata nusu na Sowah. Na ndio maana nasema kitendo cha tunachofanya wana Simba tunajiangamiza wenyewe. Mimi ningeelewa vizuri zaidi tungemrudisha huyu Sowah. Hizi propaganda za utovu wa nidhamu, wakati tunamsajili tulikopo wapi kujua kwamba huyu ana tabia mbovu? Na ndio maana nasema tumvumilie kama tumvumilia nani? Bernard Morrison. Kwangu mimi Sowah ni mchezaji mzuri, anastahili kuwepo ndani ya Simba.
Lakini Pacha, kuna taarifa nyingine ambazo zinahusisha Simba pia. Vipi kuhusu kile kinachofanyika kule Arusha? Mbuzi wanachomwa sana na Arusha wewe haupo, pengine hujashiriki kwenye ibada ile Simba wanaoifanya. Wanasema ni kafara ya ubingwa.
Unajua mimi watu wengi waliochinja zile mbuzi, waliokula zile mbuzi, mimi nitaona wana afya ya akili. Kwa sababu mnachinja ili iweje? Wanaita nyama choma festival. Kwanza aliyechoma zile mbuzi ni nani? Sio mnakula tu kitu ambacho hakijui nani kafanyaje? Nani kachinja yule mbuzi? Ile ni kafara, wana Simba ile ni kafara. Na ile nyama walokula wote haifai. Kwa sababu mnakula nini maana ya kuchinja zile mbuzi? Mimi naona ni propaganda imetengenezwa tusahau kadi ya wanachama. Na wana Simba wengi nimefurahi sana jana nimesikitika nimemwona huyu msemaji wa Isa Mbuzi, wa nani wa Fountain Gate anaitwa Isa Mbuzi. Amekula ile nyama. Na ndio maana nasema leo hakuna mechi na Fountain Gate. Kinachofuatia leo ni maagizo. Haiwezekani muandae mbuzi alafu hao msemaji wa Fountain Gate ale ile mbuzi. Manake nini? Ni kuna maagizo. Na ndio maana nasema leo hakuna mechi, leo kuna maagizo fulani.
Leo kuna maagizo,
Kabisa. Tusitegemee leo kama tutacheza mpira kwamba Simba leo anaenda kuchukua pointi 3. Kwa nini? Mechi ya leo ni ya maagizo zaidi. Sioni kama tutapata ile quality ya mechi.
lakini pointi 3.
Pointi 3 tutapata kwa sababu haiwezekani muandae kama vile mbuzi zimechomwa. Tumeona Singida, Fountain Gate wamekuja kula zile mbuzi. Ndio maana nasema leo hakuna, haiwezekani uwe unacheza na Singida ama unacheza na Yanga alafu mualike kwenye sherehe yenu alafu washiriki. Na ndio maana nasema leo kuna maagizo. Fountain Gate kwa aina moja au nyingine wamenunuliwa na Simba ili mradi waachie pointi 3. Na ndio maana unaweza kuona mashabiki wote wa Simba Akiwemo wote hao unaojua wewe wapo kule. Wana uhakika kwamba wanapata pointi 3. Mechi ya leo sioni mechi ya ushindani. Mechi ya leo ni mechi ya maagizo, ni ya mkakati.
Pinpin Musa Camara, taarifa zinasema wekundu wa Msimbazi wataachana naye mwisho wa msimu. Vipi kwa Katanja Kasari pale golini, una imani naye?
Kwanza niambie mashabiki wote wa Simba, hakuna mwana Simba yote anaweza kumfananisha Pinpin Camara na huyu Kasari. Huyu Kasari na Pinpin, kwanza ukiamua kumlinganisha umeutusi mchezo wa mpira wa miguu. Ardhi na mbingu. Huyu Kasari na mimi nadaka kuliko Kasari. Ni kipa ovyo kabisa. Na ndio maana nasema wana Simba, endapo itapotokea tukamwacha Pinpin Camara tukabakia na Kasari, itakuwa ni afya ya akili. Na huyu aliyeshauri, aliyependekeza, huyu sio mwana Simba. Huyu hatufai ndani ya Simba. Huyu Pinpin Camara ni shujaa. Kuna wakati fulani sisi wana Simba tulimfananisha Camara na Djigui Diarra. Tukasema at least kidogo anaendana, japo Djigui Diarra ni another level. Huyu Kasari utamfananisha na kipa gani? Huyu Abeli na Kasari, bado Abeli ni kipa mzuri. Sababu ni moja tu, huyu Kasari anatoka wapi? Anatoka nje, anatoka nini? Afrika Magharibi. Lakini so far si hatuna kipa. Ndio maana mashabiki wenzangu tumeenda mbali, tumesema huyu ni Kobisi. Of course ni kipa ovyo. Na ndio maana nasema hii huyu anayefanya kumlinganisha ama tukamwacha Pinpin Camara tukamsajili Kasari, wana Simba wenzangu, hili jambo mimi siafiki. Na endapo tutaamua kumsajili huyu Kasari tukamwacha Pinpin Camara, hii ni afya akili. Hili jambo halifai. Aliyeshauri sio mwana Simba. Ukimwangalia Kasari unaweza kumuona bonge la kipa, lakini unapompigia shuti kutoka mbali ndio unajua huyu ni Kobisi wa wazi wazi.
Lakini vipi kwenye mbio za ubingwa, Simba unaiona wapi?
Unajua tuwe wa kweli kabisa, kwa msimu huu Simba tumefeli. Mimi nimesikitika sai zaidi. Juzi Simba tumemsaini huyu Chobwedo. Nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wa Simba, huyu Chobwedo ye mwenyewe kwanza anajiita winga wa kizamani, anajiita babu wa Anelka. Hebu tu wa kweli, ikiwa Mpanzu tu anakaa bench atacheza huyu Chobwedo? Na ndio maana nasema wana Simba tuache miamko. Hawa wachezaji tunaosajili hawana hadhi ya kuchezea Simba. Yaani leo hii Simba tutake nusu fainali tunamsajili Chobwedo. Na ndio maana nasema ndugu zangu wa Simba, hizi propaganda tuziache. Na ndio maana mimi nimeenda mbali zaidi, msimu huu ubingwa si hatuwezi kuupata. Simba ili awe bingwa inabidi Yanga Afrika siwepo kwenye ligi yetu. Kikwazo cha Simba kwa ubingwa ni huyu Yanga Afrika. Kwa namna fulani hawa Yanga Afrika, unajua kuna propaganda imetengenezwa kwamba Yanga Afrika ni timu dhaifu ama ameshuka kiwango. Hebu mwambie shabiki wote wa Simba, Yanga wanaifananisha na timu gani? Pamoja wanasema kwamba imedrop, lakini unailinganisha na timu gani? Yanga utafananisha na Yanga yenyewe. Hawa Yanga bado wana ubora. Of course Yanga bado wakishinda mechi zao wanaongoza almost pointi 5 ama pointi 8. Na ndio maana nasema hizi propaganda tunazotumia kuzishusha Yanga Afrika, hebu tutumie basi hata akili. Kwenye statistic Yanga bado wanaongoza magoli mengi. Tulishindwa kuifunga Yanga ile, tutaifunga Yanga ipi?
Kwa hiyo pacha, wewe kwa upande wa Simba uioni kwenye ligi kuu ya NBC, vipi kwenye CRDB?
Unajua hii kwenye mechi ya juzi tuliocheza na Dodoma, mimi niwaambia wengi wana Simba, ile mechi ilikuwa ni mpango maalum. Nadiriki kusema wana Simba, ile mechi tulitumia nguvu ya kutosha, ikiwemo ndani ya uwanja na nje ya uwanja, ili kuweza kupata nini? Pointi 3. Unaweza kuona Dodoma hawajapiga shot on target zaidi ya ile goli walofunga. Dodoma kipindi cha kwanza at least walijitumua, lakini kipindi cha pili hawajacheza mpira wowote. Na ndio maana naambia wana Simba tusifly kwenye mechi moja. Hii timu yetu bado. Nimeona wana Simba wengi wameinuka wanasema timu yetu imejipata, wakati Dodoma haijapiga pasi shoot on target zaidi ya ile goli walofunga. Hebu tuwe wa kweli. Hawa wachezaji tunawasifia bado kama mwalimu. Mimi binafsi ni muumini ambaye mchezaji ambaye simkubali mwalimu. Naweza nikasema mwalimu yale magoli mawili aliyofunga Alifunga timu ya namna gani? Dodoma ambayo haijapiga shot on target. Na ndio anasema wana Simba tusijimalize kwenye mechi moja. Tumecheza CRDB tumewafunga Dodoma 3-1. Lakini haitoshi kusema timu yetu bora. Tumecheza na Dodoma ambayo imezuia muda wote. Simba na si ajabu tukamkimbia huyu Yanga Afrika kwenye CRDB. Tenda kutana na Giant mwingine, kutana na Azam hatutoboi. Kutana na Mungu hatutoboi. Na ndio maana nasema ndugu zangu tusiongee maneno tukamaliza. Hii timu yetu bado muda wote wakati wote inatuangusha. Tusimsifie mwalimu. Mimi nilishangaa, nilitegemea wana Simba wote tungeungana. Hii adhabu ya Sowah tukaipinga vikali. Wana Simba wote tungesimama tuongea lugha moja, huyu Sowah arudishwe. Of course tuna bado tuna struggle kwenye forward. Huyu mwalimu ana struggle pia kwenye namba 9. Huyu Sowah angetusaidia. Sowah mzee lakini anafunga. Huyu Kasali afai ndani ya Simba. Wana Simba tuongei. Nilitegemea wana Simba wote tungesimama tungemlilia Pimpin Kamara. Huyu shujaa wetu. Wana Simba wote tutamkumbuka Pimpin Kamara kwenye mechi ya Al Ittihad ya Mabululu. Lakini ona wana Simba wote tupo kimya, kisa tumeletewa propaganda kumchukua Chobwedo, winga wa kizamani. Na ndio maana nasema mimi niko tofauti na mashabiki wengi wa Simba. Siku zote brother, mimi nimenyoka. Waambie mashabiki wote wa Simba, huyu Pimpin Kamara ni shujaa wetu. Huyu Chobwedo hafai, huyu winga wa kizamani.
Shukrani sana Pacha.
Na asante.